Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Na tena tumekutana flavor zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tiffah Dangote tayari ameshafika South Africa na unaambiwa baada ya kufika tu Zari the Boss Lady akapa jukumu la kuingia jikoni. Yaani Zari hataki mchezo. Yani Tiffah amefika tu pap, amekanyaga mguu wake wa kwanza akapewa jukumu la kuingia jikoni, hakuna kupumzika. Mara nimetoka safari hapa na safari gani? Ni kufanya kazi, yani ni kazi juu ya kazi. Na hapo na video ambayo Juma Lokole ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram kimuonyesha Latifa ameshaingia kwenye majukumu yake ya kila siku. Tiffah hataki kupoa, Tiffah hataki kupumzika. Naye pia licha kuwa amelia huku alipokuwa Tanzania akiondoka, amejisikia vibaya kwelikweli, maumivu ya kutosha kumwacha babake, lakini ndio hivyo, amefika kwa mamake. Mamake akamwambia kwamba binti yangu imefika, nashukuru sana maana nilikuwa nimechoka kwelikweli, nilikuwa nimechoka kwelikweli. Hebu ingia kwanza jikoni binti yangu, andaa baadhi ya vitu, maisha yaweze kwenda sawa. Mtoto hapa alikuwa ni video ambayo inamuonyesha akiwa anachukua nyama zile anapika kwenye jokofu, lakini pia mboga mboga vitu kama hivyo. Mwanadada Tiffah, binti Tiffah, Latifa Dangote akiwa anaandaa baadhi ya vitu na Zari the Boss Lady. Tokea video hiyo uweze kuiona, uone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram, ikimuonyesha Latifa harakati kama kawaida baada ya kufika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani harakati zinaendelea kama kawaida, hamna kupumzika, kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper, bumper to bumper. Sasa Juma Lokole amekuja kupost hiyo video, hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone pia watu wasema nini baada ya video hiyo kuwa imepostiwa.
Alright, alright. Alright, alright. Alright, alright. Really? Seriously?
Good luck.
Hi, Miss Chef. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Good girl.
Can you help?
Of course. Master classes. Your vegetables are burning.
Yeah, here.
Thank you.
The second one.
No. The vegetables are burning now. The vegetables are burning, Mama. Come on now. Let's check it out.
Oh.
Just a bit of olive oil. Yeah, I should add some oil.
Burning.
I know. Just a little bit. Where's the olive oil? Good girl.
Can you help?
Of course. Master classes. Your vegetables are burning.
Yeah, here.
Thank you.
The second one.
No. The vegetables are burning now. The vegetables are burning, Mama. Come on now. Let's check it out.
Oh.
Just a bit of olive oil. Yeah, I should add some oil.
Burning.
I know. Just a little bit. Where's the olive oil?
Yesterday we came down at 2 in the morning. This guy had 4 slices of bread, 3 packets of noodles onto the bread, and 3 eggs. Yesterday we came down at 2 in the morning. This guy had 4 slices of bread, 3 packets of noodles onto the bread, and 3 eggs. Yesterday we came down at 2 in the morning. This guy had 4 slices of bread, 3 packets of noodles onto the bread.
Kama tuangalia video. Juma alikuwa anasema kwamba Zari hataki mchezo kabisa. Watoto wamefika na kufikia jikoni kupika chakula. Zari the Boss Lady anajua bwana kulea watoto. Hongera sana Zari the Boss Lady, unajua kulea watoto, uko vizuri sana. Sasa kuna watu wanakula alafu kuna sisi tunaokula usenge. Da, Zari, hizo nyama zote ni za siku moja au ni za siku ngapi? Huyo akaja sema kwamba maisha yanapishana ndugu yangu, acha kuonea wivu maisha ya watu, yameandikwa hayo, usiwe na wivu, usitamani cha jirani yako. Sasa mimi nacheka kifala sana jamani. Nasema Zuchu kasema eti shibe ni ile ile tu. Wanasema kwamba mbona ni upuuzi. Wanasema kwamba hapana ndugu yangu, mshukuru Mungu sana, angalau unaweza kula hicho unachokipata. Kuna watu wana kila kitu lakini wamelala kitandani, wanalishwa kwenye mirija. Kwa hiyo kama upo hai na unakula hicho ambacho unakipata, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hakuna upuzi, ulichojaliwa na Mungu ndo hicho, rizika nacho. Tena mshukuru Mungu, mengine ni mapito tu ndugu yangu. Tafuta pesa, lakini pia ukiamini siku moja utapata na utakula chakula ambacho nakitaka. Sasa mbona iko chakula cha kawaida bro, hizo ni nyama na viazi. Sasa wewe kinachokuchanganya hapo ni nini? Wanasema jamaa kachanganyikiwa kuona tu nyama na mabilinganya hayo. Sasa mbona tunaokula usenge jamani ni wengi tu. Vumilia mzee baba, tafuta hela. Sasa mshukuru Mungu kwa riziki unaoipata, hata kama unaiona ni ndogo, kuna watu hawaipati kabisa. Wanasema kwamba mshukuru Mungu kwa hicho unachokula. Wanasema kwamba yani acha tu ndugu yangu, ila mshukuru Mungu tu kwa kile ambacho unakipata kwa siku. Wanasema lakini wote tutakufa, alafu rizika na hilo, rizika na hilo ndio fungu lako alokupa Mungu. Kuna wengine hata hicho unachokula wewe yeye hakipati kabisa, na bado anamshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe rizika na kile kidogo ambacho unakipata. Kuwa na moyo wa kushukuru kila siku. Wanasema kwamba punguza userious, maisha hayataki hivyo. Wanasema kwamba maisha hayataki hasira. Tafuta na wewe siku moja utapata na utakula kile ambacho unakitaka na sio kile unachokipata. Okay, unajua most watu wengi tunakula kile ambacho tunakipata na sio kula kile ambacho tunakitaka. We eat what we get and not what we want. Sio nakumeelewa, si unaelewa jamani? Kwa hiyo kuna tofauti wa kula kile unachokitaka na kile ambacho nakipata. Umepata, umeenda kutafuta, umekutana labda na mihogo, inabidi ule hizo. Lakini sio kama ulikuwa unataka mihogo, ulikuwa unataka labda leo ningepata hata pizza, ningekula hata wali nyama, ningekula hata samaki ugali. Lakini sasa umeenda katika harakati zako umepata viazi, inabidi ule hicho hicho. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hicho ambacho umekipata kwa siku hiyo. Wasema kwa hasira ya nini jamani? Mungu wangu nina furaha na amani kila ninapopita lisali moja ninapumua na maisha yanaendelea kama kawaida. Ninakula kila ambacho Mungu amenijalia. Siwezi kulaumu sana na kutukana. Mungu anajua yeye mwenyewe. Wasema ndio Mama T kalia sana, kajua akifika huko atafikia jikoni. Ndio sababu kubwa iliyopelekea. Okay. Wasema wanakula wanachokitaka, wengine tunakula tunachokipata. Maisha haya aise, acha tuendelee kupambana na maisha. One day na sisi tutakuwa kama wao. Wasema tupambane wote, tunaenda chooni tu. Wasema vina muda basi na wewe muda si mrefu utakula unachokitaka. Wasema kwamba yote ni riski, kikubwa uzima, chakula kupendezesha macho ni pambo tu. Kwa chochote tulichojaliwa nacho inatosha kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema alhamdulillah, lakini sio kwanza kukufuru Mwenyezi Mungu eti wewe kwa nini hauli kile chakula anachokula TIFFA. Mshukuru Mungu hata kwa hicho kidogo ambacho nakipata, usimkufuru Mwenyezi Mungu. Wasema kwamba na tunakuwa vile tunafurahia tu, lakini nasema na iwe heri, maneno yamenipa moyo. Wasema kwamba sisi hatuli, tupo kwenye mfungo mpaka tuonane na Yesu. Jamani, acheni jokes jamani, kwa sababu wale watu wamepoteza uhai, wamepoteza uhai wengi kweli kweli. Wasema Juma Lokole Juma leo Rebecca wangu kapika ugari na maharage, nimekutumia ujaposti, sio vizuri. Unasema jamani, naomba unisaidie, niko Mombasa, nataka kumtumia mtu pesa, yuko Tanzania na huyu asema ana Tigo Pesa, je, anatuma vipi? Okay. Watanzania watakupa namba yao, mtu yuko lazima kuweka namba yake. Waweza kwamba kumbe ukifika jikoni ndio kujua kulea. Malezi mema na yenye maadili ni kitendo cha mama kuwa na mahusiano yake mbali kabisa na macho ya watoto wake pasipo kujali umri wao, wasione wala kuyajua mabaya ya mama anayoyafanya. Hayo ndo malezi bora. Lakini Zari yeye kila kitu anachokifanya lazima apost kwenye mitandao ya kijamii, hata kama akiwa na bwanake anamweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hayo sio malezi bora. Hatumsifii kusema kwamba eti anajua kulea watoto kwa kuweka vitu vyake kwenye mitandao ya kijamii. Nasema hivi, kumbe na mie nikitaka kuonekana na walea watoto wangu vizuri, naandaa vya kupika alafu na warekodi watoto wangu tuone sasa. Kumbe ndo malezi mazuri hayo. Juma Lokole, wewe hujui maana ya malezi mazuri. Zari hajui kulea mtoto, nikwambie tu. Angekuwa anajua kulea watoto wake vizuri, basi angesingekuwa anaanika mambo yake yote ambayo anayafanya na wanaume zake anaweka public. Maanake pale anawafundisha watoto wake mambo mabaya. Hivyo hajui kulea watoto wake. Hatumsifu, nasema tena, hajui kulea watoto wake Zari the Boss Lady. Ajifunze tena upya, hapo ndo tutamsifia pia na sisi, lakini hapo nakataa, hajui kulea watoto.